Saif d'or TV, Saif d'or TV, safisha itikadi yako. Usikose kulike video hii, kusubscribe na kubonyeza kwenye kengele.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulihi al-amin, amma ba'd. Leo tutakuja tukuoneshe ibada ambayo wanayoifanya, ambayo sisi tunaita kwamba ni ibada za kishaitani, ibada za kizushi, za bid'a, ibada za kikhanithi, bimaana za kipede, za hawa ambao wadikedume, yani hawajulikani kama ni wanaume au ni wanawake, yani wanaume wenye kujifananisha na wanawake. Makhanithi ni wanaume wenye kujifananisha na wanawake. Pia ni ibada za kidayuthi hizi ambazo wanazifanya hawa masufi. Leo tutakuja tukuoneshe nazo, ndio hizi hapa, tizama hapa. Naam, nadhani unajionea mwenyewe namna wanavyofanya ibada huku wakiimba, wakipiga ngoma na wengine wakicheza. Unaona wale mashehe wako wanacheza pale. Naam, nadhani unaona pale. Na hii nimechukua video za sehemu mbalimbali, nimezichanga, nimeziweka sehemu moja ili zionekane namna wanavyofanya ibada zao masufi, na sio kusema eti kwamba ni masufi wa fasi fulani tu peke yake, hapana, bali nimechanga, nimeweka mchanganyiko wa masufi mbalimbali. Nimeweka mchanganyiko wa masufi mbalimbali duniani ambao wanaonesha namna kila wanavyofanya ibada zao huwa wanacheza huku wakiimba na wakipiga kitu kinachofanana na dufu, lakini hicho kina hivyo vitu pembeni ambayo vinalialia pale, inaongezea utamu katika kufanya hizo ibada zao za kishaitani. Nadhani unaziona pale, ndio hizo. Sasa hizi ibada za namna hii, tizama namna wanavyocheza, wanavyokata viuno, wanavyokatika pale, tena ndani ya msikiti. Wengi wao wanayafanya haya ndani ya misikiti. Hata hapa kwetu Bukavu yanafanyika haya. Tizama hapa. Nadhani unaona masufi namna wanavyofanya hizo ibada zao katika hali ya kuweza wanafanya ibada katika kucheza. Sasa tutizame kwa nini tunasema kwamba hizi ibada wanazozifanya ni ibada za kishaitani, tena ni ibada ambazo hazifai, tena za bid'a, tena ni ibada za kikhanithi, bimaana ibada za wanaume wenye kujifananisha na wanawake. Kwa nini tunaziita hivi? Leo utaijua inshallah. Kabla tujaizungumza, kama ni mara yako ya kwanza kutufata mada zetu, ujue kwamba kila siku tunaleta mada nzuri za aina hizi, lakini tunakuomba uweze kusubscribe, bimaana kwa wale wasiosikia Kiswahili vizuri wanasikia Kifaransa, uweze kujiabone katika channel yetu hii, ili kila mara kwa mara tukitoa video uwe wa mwanzo kabisa kufata mada zetu insha Allahu taala. Kwa hiyo tuanzane kwanza na hawa watu wa bid'a. Tutizame kwanza hukumu kwanza ya haya wanayoyafanya. Hukumu darbi dufi, haya wanayoyafanya hukumu yake ni ipi katika sheria yetu ya Kiislamu? Naam, nakuja kukuletea habari. Naam, ya kwanza, fal aslu fi jami'i anwa'i almaazifi tahrimu, asili katika yote katika vipengele vya maazif ni haram. Maazif tunasema kwamba ni nini? Ni vifaa vya mziki, ndo maazif, na kuvitumia hukumu yake ni haram. Ni haramu lirijali wanisai ma'an, kwa wanaume aidha kwa wanaume aidha kwa wanawake ni haramu kutumikisha hivi vifaa vya mziki pale hakujakuwa istithna. Lihadithi Abi Malik al-Ash'ari radiyallahu anhu marfu'an, kutokana na hadithi ya Abi Malik ambayo iko marfu' inayosema ya kwamba hadithi ya Mtume inayosema ya kwamba Mtume kasema, la yakunanna min ummati aqwamun yastahilluna al-hira wal-harira wal-khamra wal-ma'azifa, Utakuja watu katika umma wangu ambao watu hao kazi yao ni nini? Yastahilluna, sin wa tau kwa Waarabu litalabi, ikija katika fi'il ikibeba sin wa ta, yani mtu katafuta hicho kitendo kiweze kutendeka kwa ajili yake, kwa ajili ya nafsi yake. Bimaana yastahilluna, maana yake wanajihalalishia wao nafsi zao, wanajihalalishia haya mambo ambayo yanatajwa hapa, alhira walharira. Harira inajulikana ni jambo ambalo ni hariri, nguo za hariri, yani asili yake nguo ya hariri ni haram asili yake. Tunaendelea. Walmaazifa, na wanajihalalishia pia alkhamra, wanajihalalishia pia pombe, wanajihalalishia pia almaazifa ambayo tulitaja huko mwanzo kwamba ni aina fulani ya vifaa vya mziki, almaazifa, yani nyimbo pamoja na vifaa vyake, wanajihalalishia hivyo vitu. Na Mtume aliposema yastahilluna, hapa anamaanisha kwamba ni kinyume chake ni kwamba ni jambo ambalo ni haramu, lakini wao wanalijalia kuwa halali. Hii ndo maana ya yastahilluna almaazifa, wanajihalalishia vifaa vya mziki pamoja na mziki. Naam, twende tutafute kidogo katika haram. Ni kwa sababu gani tumesema kwamba asili ya vifaa vya mziki na mziki asili yake kuvitumia ni haramu? Kwa nini tunasema hivi? Kwa sababu pia kuna hadithi nyingine inayosema walihadithi Amri ibn Saadi al-Bajali, hadithi ya Saadi al-Bajali qala, anasema ya kwamba dakhaltu ala Qaradhata ibn Ka'bi wa Abi Mas'ud, niliingia kwa Qaradha na Abi Mas'ud nyumbani kwao, yani wajawarin yadribna biduffi wa yughannina, nikakuta pana wale jawari. Aljawari ni wanani? Ni mabinti wadogo ambao kazi yao ni kwanza wamemilikiwa, bimaana ni watumwa, wakipiga dufu huku wakiimba. Faqalu, wakasema wale jariyat, kad rukhisa lana fi lahwi inda al-ursi, imeruhusiwa kwetu katika hali ya kujipumbaza, yani kutokana na mambo ya harusi tunaruhusiwa kuweza kufanya hivi, yani kupiga dufu huku tukiimba. Rukhiswa bimaana ni jambo ambalo lilikuwa mamnu, lilikuwa limekatazwa, ni chenye kukatazwa, lakini likaja kuruhusiwa kwa istithnaia, kwa hali ya kubagua wao wenyewe, bimaana ajariyat ndo wameruhusiwa peke yao kuweza kufanya haya siku ya harusi. Bimaana asili yake ni haram, lakini kuna kuja istithna ya baadhi ya watu ndani yake, na wale watu si wengine bali ni wanawake. Qala Ibn al-Athir, amesema Ibn al-Athir katika kutunga mkono kutokamana hii maneno ya kusema kwamba dufu na ngoma ni zinatokamana na neno maazif. Yani Mtume aliposema yastahilluna al-maazifa, bimaana wanajihalalishia maazifa. Tujue sasa maazifa kwamba ni wanajihalalishia dufu, bimaana dufu ni asili yake ni haramu. Anasema Ibn al-Athir katika kitabu chake kinachoitwa An-Nihayatu fi Gharibi al-Hadithi wal-Athari. Katika hichi kitabu anasema ya kwamba al-azfu, azfu maana yake al-laibu bil maazifi, ni kucheza kwa kutumia maazif. Anataka kufasiri sasa maazif nayo ni nini? Wahia, na hii maazif nayo ni ad-dufuf wa ghayruha mimma yudrabu bihi, nayo hii maazif ni dufu na kila kinachofanana nacho, bimaana katika yale yanayopigwa kwa ajili ya mziki iliweze kuwa tamu, katika yale yanayotumiwa kwa ajili ya mziki, bimaana vifaa vya mziki vingine vinavyosalia. Hii ni maneno ya Ibn al-Athir katika kitabu chake hicho. Naam. Waqala Ibn al-Qayyim, Imam Shamsuddin Ibn al-Qayyim al-Jawzi anasema pia katika kitabu chake kinachoitwa Madariju Salikina, juzu yake ya kwanza peji yake ya 484, anasema ya kwamba wa alatul maazif, na vifaa vya maazif, yani vya mziki, min al-yarai, katika maazif Kuna hicho kitu pia kinaitwa al-yaraa, ipo ndani yake. Wadufi, na kuna kitu kinachoitwa dufu, ni katika almaazif, ni katika alatul maazif. Unasikia? Ipo dufu pia ipo. Yani Mtume aliposema yastahilluna alhira, yastahilluna almaazifa, wanajihalalishia maazif, bimaana yastahilluna dufa, kama kwa mujibu wa maneno ya Sheikh Ibn al-Qayyim al-Jawzi. Waqala Ibn Hajar al-Asqalani pia kasema katika kitabu chake Fathul Bari juzu yake ya 10 peji yake ya 46, anasema wa fi hawashi Dimyati, na katika al-Hawashi Dimyati kuna neno al-maazif, kuna neno maazif ambayo inamaanisha ad-dufuf, ni dufu zile, wa ghairuha mimma yudrabu bihi, ni inamaanisha ni zile dufu na aina ya vyote vinavyopigwa kwa ajili ya mziki vinavyofanana dufu. Yani anaijalia pia Ibn Hajar kwamba ile hadithi inayosema kwamba yastahilluna maazifa inamaanisha yastahilluna dufa, wanajihalalishia dufu, kwa sababu maazif maana yake dufu kwa mujibu wa maneno wa Ibn Hajar al-Asqalani. Naam, tuendelee. Qala Ibn Hajar, Ibn Hajar anasema adufu alladhi la jalajila fihi, dufu ni ile ambayo la jalajila fihi, haina vile vijikengele vile vinavyowekwa kwenye duara hilo la dufu, kama mlivyoona kwenye hiyo kwenye hawa watu wa Maulidi wao kwenye hiyo duara la hilo dufu lao kuna tumasimbi fulani hivi ama tuma kengele fulani wanatutia pale, yani wanavyopiga na kengele na inalia moja kwa moja. Hiyo anasema Ibn Hajar ya kwamba sio dufu hiyo. Maanake hata wakija kutetea kusema kwamba eti dufu inafaa katika sheria, basi hiyo wanayoipiga wao sio dufu hii ambayo mmemwona Sheikh Saidi mtu wa bid'a alikuwa akiitumia, sio hiyo insha Allah taala. Naam. Anasema fa in kanat fihi jalajilu, ikiwa hiyo hicho kidufu kitakuwa na zile jalajil ama zile kengele hizo, fahuwa
Almizharu,
basi ni jambo ambalo linakuwa na jina nyingine. Ukitaka kupata haya maneno pia fungua kitabu Al-Fathul Bari, kitabu juzu yake ya pili, peji yake ya 440, utapata haya maneno insha Allah taala ya Ibn Hajar al-Asqalani. Idhan fadufu ubiha istithnaan min al-asli linnisa'i was-sighari faqat kama taqaddama. Sasa kama mlivyoona kwenye hiyo hadithi ya kwanza, tunataka tulete kwamba istithna katika kuharamisha dufu. Dufu ni haram peke yake kwa wanaume, lakini kuna istithna, kwa sababu kuna istithna kutokana na wanawake. Wanawake wanaruhusiwa kuweza kupiga dufu, ndo wale jariati ndo wanaruhusiwa mambo kama na haya ya dufu. Tumtizame, je, Saidi bin Juma huyu hapa, je, naye ni mwanamke ili aweze kupiga dufu? Naam, tuendelee.
Waqad thabata jami'u al-ahadithi allati abaha istikhdam ad-duffi.
Imekuja hadithi nyingi ambazo zinaonesha kwamba kupiga dufu ni halali. Fakanat kulluha linnisai wasighari, na hii uhalali ni peke yake kwa wanawake na watoto wadogo ndo wanaruhusiwa kupiga hiyo. Kidogo tulete maneno ya wanawachuoni kwa ajili ya kuunga mkono kwamba masufi hawa watu wanaojiita mashafi ni makhanithi. Hawa masufi ni makhanithi, yani wanaume bwege, wanaume suruali, wanaume wenye kujifananisha na wanawake, tena mal'un, wamelaaniwa kutokana na haya ambao wanayofanya hawa masufi. Kilichosababisha niseme hivi ni maneno ya wanawachuoni, si maneno yangu mimi. Sikiliza wa kwanza katika wanawachuoni. Adhhabu ila hadithi Ibrahim, nenda kwenye hadithi ya Ibrahim aliyoipokea. Nilisikia pale katika nyimbo zao hawa masufi walikuwa wakiimba eti kwamba Ibn Taymiyyah kawahalalishia, kasema kwamba maulidi yafaa. Sikiliza pale kidogo, sikiliza.
Ibn Taymiyyah akasema.
Naam, nadhani umesikia si wanasema eti Ibn Taymiyyah kasema kwamba maulidi inafaa, ndio maana wanapiga, wanafurahi, wanacheza katika hiyo hali. Sasa nataka niwaambie kwamba Ibn Taymiyyah ambaye mnamsema kwamba kawahalalishieni haya mambo, nataka niwaoneshe Kauli yake inasema nini kuhusu hivi vinanda hivi vidufu mlivyokuwa mkivipiga pale? Sikiliza anasema nini. Waqala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, rukhiswa linnisai, imeruhusiwa kwa wanawake. Yani kama nyinyi na nyinyi wanawake pia ndo mmeruhusiwa hivyo, lakini kama nyinyi ni wanaume hamjaruhusiwa kupiga hivi vinanda. An yadribna bidufi, imeruhusiwa kwa wanawake waweze kupiga nini? Dufu. Fil arasi, katika hali ya harusi, wakati wa harusi, na wal afrah, na kwenye wakati wa furaha. Kama nyinyi mmeona kwamba mko kwenye furaha ndo mnapiga hizo dufu, basi mjue kwamba nyinyi ni makhanithi, kwa sababu imeruhusiwa tu kwa wanawake. Hii ndo maneno ya Ibn Taymiyyah ambaye mko mnamuimba pale katika hali ya kumshangilia. Wa amma rijalu, ama wanaume, ala ahdihi falam yakun ahadun minhum yadribu biduffin wala yusafiqu bikaffin. Hakuna mwanaume wote wakati wa Mtume alikuwa akipiga dufu wala kufanya nini, kupiga makofi, tasfiq kwa vitanga. Hii maneno yanapatikana katika kitabu cha Ibn Taymiyyah kinachoitwa Majmu'ul Fatawa. Juzu yake ya 11, peji yake ya 565 utayapata haya maneno. Naam, twende. Qala Al-Hafidh Ibn Kathir. Al-Hafidh Ibn Kathir kasema pia katika kuwaonesha kwamba hawa jamaa masufi ni makhanithi, na huyu Ibn Kathir ni katika mashehe maulama wa Kishafi. Tizama anasema nini huyu alim mkubwa wa Kishafi, anasema kwamba naqala ghairu wahid min al-a'immati ijma' al-ulamai ala at-tahrimi ijtima'i ad-dufufi washababati. Amenukuu zaidi ya mtu mmoja, yeah? Yani zaidi ya mtu mmoja kanukuu katika maulama wakubwa wetu wa Ahlusunna wal Jamaa, wamenukuu tahrim, uharamu wa kukusanyika katika hali ya kupiga dufu kama walivyokusanyika hawa makhanithi hawa watu wa Maulidi walivyokusanyika hapo. Basi hili jambo ni jambo ambalo anasema wazi Ibn Kathir ya kwamba ni jambo ambalo ni haram. Akasema maneno, tufikie sehemu aliposema kwamba katika yale walioona, yani rai walioichukua watu wa Iraq ni kusema kwamba kupiga dufu ni haram. Ndio watu wa Iraq wanasema wahum aq'adu bimaarifati almadhhabi min alkhurasaniyina, wao ndo wabora zaidi katika kuijua madhehebu ya Imam Shafi zaidi kuliko wale maulama wa Khurasan. Wayataayadu ma qaluhu, na inaipatia nguvu maneno yao hiyo bilhadithi almutaqaddim, zile hadithi zilizotangulia. Yani haditha inamaanisha hadithi ya la yakunanna min ummati aqwamun yastahilluna alhira walharira walkhamra walmaazifa. Hii hadithi ndio inasababisha wale maulama wameipinga, wamesema kwamba dufu kuipiga ni haramu. Wala yustathna min dhalika illa darbu dufi liljawari, na haiwekwi istithna kwenye hii jambo la kupiga dufu kwamba ni haramu, isipokuwa kwa wale ambao wanaoitwa liljawari, wale ambao ni majariati, wale mabinti wanaomilikiwa, yani ni mabinti, hapana wanaume. Istithna hakuna kwa wanaume, bali isipokuwa ni kwa mabinti peke yao. Aswaghirati, tena wawe mabinti wadogo. Maneno ya Ibn Kathiri haya. Ukitaka kupata haya maneno, tafuta kitabu kinachoitwa Al-Kalam ala Mas'alati As-Sama'i li Ibn al-Qayyim, safa yake ya 473 utapata haya maneno ya Ibn Kathir. Waqala al-Hafidh Ibn Rajab fi al-Fath al-Bari. Al-Hafidh Ibn Rajab anasema pia katika kitabu kinachoitwa Fath al-Bari, juzu yake ya 6 peji yake ya 82, anasema ya kwamba walihadha, na kutokana na hii jambo, kana jumhuru ulamai ala anna ad-darba bid-dufi lilghinai la yubahu fi'luhu lirrijali. Anasema ya kwamba na kwa kutokana na hiyo jumhuri ya maulama wengi wameona ya kwamba kupiga dufu kutokana na mziki si halali. Hii walichokuwa wakifanya wao masufi Si halali. Ibn Rajab huyo anasema, Al-Hanbali anasema si halali wala si haifai kwa fi'luhu lirijali, kwa wanaume. Yani hawa wanaume mnawaona hapa, hawa masufi ni watu ambao hawakustahiki kuweza kufanya nini? Kupiga dufu, kwa sababu si halali kwa wanaume. Huyu ni Ibn Rajab Al-Hanbali. Yani katika madhehebu ya Imam Ahmad ibn Hanbal pia ni jambo ambalo halifai. Halifai kufanya nini? Kupiga dufu kwa wanaume. Naam, twende kwa haraka haraka. Fa innahu min tashabbuhi binnisai, kwa sababu kule kupiga dufu kwa wanaume ni katika kujifananisha na wanawake makhanithi, naye anawataja hapa. Wa huwa mamnu'un minhu, nayo ni jambo lenye kukatazwa, yani imekatazwa nini? Kwa mwanaume kujifananisha na wanawake, ni jambo ambalo limekatazwa katika sheria ya dini yetu. Wa huwa hadha qawlu al-Auza'i wa Ahmad, hii ni kauli ya Imamu al-Auza'i katika maimamu Ahli Sunna wal Jamaa al-Auza'i, na pia ni kauli pia ya Ahmad ibn Hanbal. Wakadha dhakara al-Halimi, na hiyo hivyo hivyo ametaja Imam al-Halimi, anasema ya kwamba wa ghairuhu min ash-Shafi'iyya, na kinyume chake pia katika maulama wa Kishafi wametaja hili jambo kwamba ni makhanithi peke yao ndo wanapiga dufu. Naam, twende kwa mwingine, Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani. Twende kwa maulama wa Kishafi sasa. Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani anasema hivi: wastudilla biqaulihi, na imetolewa dalili kwa kauli yake inayosema wadribu ala anna dhalika la yahtassu binnisai, kwamba eti hii wadribu adufufa imekuja katika hali ya kusema kwamba sio haswa kwa wanawake peke yake, kutokana na hiyo hadithi pale. Walakinahu dhaifun, Ibn Hajar anasema lakini hiyo hadithi ya wadribu dufufa kwamba na kwa wanaume wapige dufu ni dhaifu. Huyu ni Ibn Hajar al-Asqalani ambaye alikuwa amirul mu'minina fil hadithi, anasema kwamba hii hadithi si sahihi. Naam, tuendelee. Wal ahadithu alqawiyatu fiha al-idhnu fi dhalika linnisai, na hadithi iliyokuja ambayo iko sahih, iko na nguvu kabisa, hiyo hadithi ni ile ambayo ilikuja kuleta idhni kwa wanawake. Fala yaltahiqu bihinna lirijali, basi hiyo sio haki kwa wanaume. Ibn Hajar huyu katika maulama wa Kishafi anasema hili jambo sio kwa wanaume, liumumi nahi an tashabbuhi bihinna, kutokana na ukatazo la wanaume kuweza kujifananisha na wanawake. Ukitaka kupata haya maneno tafuta kitabu kinachoitwa Fathul Bari, juzu yake ya 9, peji yake ya 185, utapata haya maneno insha Allah taala. Naam. Waqala al-faqih ash-Shafi'i, faqihi wa Kishafi sasa huyu anakuja kusema naye ni nani? Ibn Hajar al-Haytami. Anasema nini al-Haytami huyu ambaye ni katika maulama wakubwa wa Kishafi wa madhehebu ya Imam Shafi'i ya fiqhi? Anasema haka al-Imam al-Baihaqi, Imam al-Baihaqi ameleta kisa an shaykhihi al-Imam al-Halimi, kutokana na maneno ya shekhe wake al-Halimi, walam yukhalifuhu, na yeye mwenyewe kwanza ambaye ni al-Baihaqi akumkhalifu yule mwalimu wake al-Halimi, hakumkhalifu kutokana na aliyoyasema kusikana na haya ambayo anataka kuyasema hapa. Yani walikwenda sambamba na Imamu Baihaqi, ndo msimamo wake huyo. Anna idha abahna dufa, kwamba tukihalalisha kupiga dufu, fa innama nabihuhu linnisai, hakika tunaifanya kuwa halali peke yake kwa wanawake. Khaswatan khaswa, yani uhalali wa dufu kwake yeye al-Imamu al-Baihaqi, Imamu al-Halimi, imamu huyu ambaye ni Ibn Hajar al-Haytami, ni halali dufu peke yake kwa wanawake. Yani tukiwaona hao wanaume wote ambao tuliwaona pale kwenye maulidi wako wanapiga dufu, wale wote ni makhanithi, Kwa sababu wanajifananisha na wanawake, kwa mujibu wa haya maneno ya maulama wa Kishafi ambayo akiwemo Alimul Kabir Ibn Hajar al-Haytami anasema haya maneno na ibara ya, na neno aliyoisema kutokana na manhaji yake, wa darbu dufi la yahillu illa linnisai, kupiga dufu si halali isipokuwa kwa wanawake. Liannahu fil asli min a'malihinna, kwa sababu hiyo katika asili ni jambo la wanawake. Waqad la'ana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam almutashabihina min arrijali binnisai, Mtume tayari kesha walaani wanaume wenye kujifananisha na wanawake, bimana hawa ni mal'un, hawa wanaopiga dufu. Kama walikuwa wanajua hizi dalili, basi wao ni mal'un, wanalaaniwa kwa sababu ni wanaume wenye kujifananisha na wanawake. Hii si maneno yangu, bali ni maneno ya al-Imam mkubwa katika maulama wa Kishafi anayeitwa Ibn Hajar al-Haytami katika kitabu chake kinachoitwa Kafu Raa lilhaitami ya Imamu al-Haytami, juzu yake ya pili, peji yake ya 292. Waqala aidan, na amesema pia katika hicho kitabu kwenye juzu yake ya pili peji yake ya 291 anasema inna jamaata kathirina, hakika jamaa watu wengi wengi, min ashabina, katika watu wetu, bimaana watu wa Mashafi, qalu, wamesema bihurmatihi, kwa uharamu wa kupiga dufu, yani adufa inamaanisha dufu, fi ghairi lursi, kinyume cha harusi. Maana kama sio katika harusi kupiga dufu ni nini? Ni haram. Wal khitani, na kwenye khitan. Bal i'tarada tashihu shaykhaini ibahatahu fi ghayrihima bi anna alladhi nassa alayhi ash-Shafi'i radiyallahu anhu, hali imeonekana katika sahihi mbili ya mashekhe wawili, yani Sahihi Muslim na Bukhari, ibahatahu imeonekana ndani yake kwamba imehalalishwa ndani yake fi ghairihima, katika wakati isiyokuwa hii wakati mbili, bimaana wakati wa harusi na wa khitan. Bi anna alladhi nassa alayhi Shafi'i, kwamba ile ambayo Imam Shafi mwenyewe kailetea dalili ninayosema ya kwamba wa alayhi jumhur, na ile ambayo maulama wengi wamemili kwayo ni ile inayosema ya kwamba annahu haramun fi ghairihima, ni kwamba ni haramu kuweza kufanya nini? Kupiga dufu katika mambo yasiyokuwa haya mambo mawili. Ya kwanza isiyokuwa harusi. Je, mlikuwa kwenye harusi pale? La, mlikuwa kwenye maulidi. Bimaana kuifanya hivyo kinyume cha hiyo kwenye harusi na kwenye khitan ni jambo ambalo ni haramu. Yani kufanya kwenye maulidi kupiga dufu ni haramu. Huyu si mimi Saifullah as-Salafiyu msalafi ama al-Wahabiyu kama mnavyotuita, sio mimi ndo ninasema hivyo, bali ni shekhe wenu ambaye ni wa Kishafi anaitwa Ibn Hajar al-Haytami insha Allahu taala. Imamu Shafi inamaliza na kauli yake, tumuone na anasema nini kuhusu hawa jamaa ambao wanaofanya haya mambo ya kikhanithi. Imam Shafi anasema waqad qala Shafi'i, Imam Shafi amesema kwamba fi kitabi Adabil Qada'i. Adabul Qada ni kitabu kinachopatikana ndani ya kitabu cha Imam Shafi kinachoitwa Al-Ummu. Al-Ummu juzu yake ya 6 peji yake ya 226 anasema Imam Shafi kama ilivyonukuliwa pia katika kitabu kinachoitwa Walmuallif yanqulu hadhihi alaqwal min kitabi Abi Tayyib At-Tabari. Abi Tayyib At-Tabari pia ni katika maulama wakubwa wa Kishafi, kanukuu pia hii kauli kwenye kitabu chake, yani imenukuliwa katika kitabu, iko katika kitabu Al-Umm ya Imam Shafi. Pia huyu katika maulama wakubwa wa Kishafi ambaye anaitwa Abu Tayyib At-Tabari kainukuu katika kitabu chake pia. Anasema aje Imam Shafi? Innal ghinaa, hakika ya nyimbo, lahun, ni jambo la upuuzi, makruhun, lenye kuchukiza. Kama tulivyosemaga kwenye hiyo mada yetu tuliokuwa tukimradi hiyo mjinga wa kisufi, tulisema kwamba Imam Shafi akisema makruhu Huwa tunaitizama katika njia mbili, pengine anaweza kaisema kwa njia ya haramu na pengine anaweza kaisema kwa nahyu tanzihi, bimaana kwa makruhu, kama makruhu ya kisasa. Kwa hiyo anasema hili jambo la nyimbo ni makruhu. Kisha anasemaje? Yushbihul batila, inafanana na batili, inafanana jambo ambalo ni batil. Waman istakthara minhu, na yule atakayeizidisha sana, bimaana hata ikiwa kwenye daraja ya makruhu, kwamba nyimbo ni makruhu, hata ikiwa kwenye hiyo daraja, basi faman istakthara minhu, yule ambaye atakayezidisha sana kuifanya hiyo makruhu, hiyo ni majibu pia kwa ule mjinga ule ambaye tulikuwa tukimradi huko kuhusikana na mambo ya makruhu na haramu. Imam Shafi naye anasema katika kitabu chake Al-Ummu ya kwamba atakayezidisha sana kuifanya hiyo nyimbo pamoja na umakruhu wake, fahuwa safihun, basi ni mjinga. Kama walivyokuwa masufi, kila siku wanaimba, kila siku wanafanya ghina, basi ni wa sufaha, haulai sufaha, wao ni wajinga kwa mujibu wa maneno ya Imam Shafi. Tena anasema sio tu wajinga hivyo hivyo, bali turaddu shahadatuhu, mtu ambaye anafanya anaimba kwa kila wakati, shahada yake hairuhusiwi kukubalika, irejeshwe. Kwa sababu gani? Si mwadilifu. Naam, hii kidogo acha tuishie pale. Imam Shafi anaonesha kwamba wale wajinga wenye kufanya hizi nyimbo zao kwa kupiga vinanda hivyo, kwa kupiga dufu, basi yeye anasema kwamba ni masufaha, ni wajinga. Na hii itakuwa imekamilisha nilivyosema huko mwanzo ya kwamba hizi ibada wanazozifanya masufi ambazo unaziona hapa, hizi hapa ni ibada za kijinga kama anavyosema Imam Shafi, ni ibada za bid'a kama Mtume alivyoikataza akasema kupiga dufu ni haram, na hiyo katazo kuifanya basi ni bid'a, ni uzushi. Jambo la tatu tumesema ni ukhanithi kwa mujibu wa kauli za maulama ambao zilitangulia. Tumeonyesha waziwazi kwamba ni makhanithi hawa masufi wenye kupiga dufu, wanaume wazima wanapiga dufu, ni makhanithi. Tumeleta kauli za maulama mbalimbali wa Kishafi, Ibn Hajar al-Asqalani, Ibn Hajar al-Haytami, tumemleta pia Abu Tayyib at-Tabari, tumemleta pia Al-Halimi, pia ni katika maulama wa Kishafi. Wote hao wamepinga hili jambo. Tunaishia hapa, lakini inshallah kutakuja episode ya pili, tutakuja kuleta uharamu sasa wa kucheza, wa kukata viuno. Leo ilikuwa tu ni dufu, sasa tutakuja kuleta uharamu wa kukata viuno nayo katika sheria ya Kiislamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.